Wahalifu ambao mnaona walikuwa wanajifanya wakati mwingine wakilazimisha kujifanya twende kituo cha polisi X au kituo cha polisi Y, lakini hili kundi sio la askari, ni kundi la wahalifu ambalo mmeona limekamatwa kwenye maeneo tofauti tofauti, wanakula njama kwa nafasi tofauti tofauti, na baadhi ya wanawake wanashiriki kwa nafasi tofauti na baadaye kuweza kutekeleza makosa kama haya. Mnakumbuka ile namba siku ya tukio ilikuwa EGF. Hapa palikuwa na panasomeka G. Kwa hiyo ilikuwepo sticker hapa. Lakini namba halisi ni hii. Lakini siku ya tukio ilisomeka tofauti na wakaweza kufanya tukio. Kwa hiyo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tutaendelea kufuatilia na kuchukua hatua kali za kisheria za kuhakikisha watu wote wanaojihusisha na matukio kama hili ambalo tayari uchunguzi umefanyika na kufanikiwa kukamata kundi hili wanashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria kwa kutumia mifumo ya kisheria ili kukomesha kabisa aina hii ya matukio. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halijawahi kushindwa. Nyewe wote mna rekodi ya matukio mbalimbali ya nyuma, lakini kwa ushirikiano na wananchi tumefanikiwa na tutaendelea kufanikiwa ili kukomesha aina hii ya matukio.
Ni watuhumiwa 8 wanaotuhumiwa kwa kutaka kumteka mfanyabiashara Deogratias Tarimo katika eneo la Kiluvya Ubungo jijini Dar es Salaam. Muda huu wanaletwa katika kituo cha polisi cha Central, na watuhumiwa hawa wamekamatwa katika mikoa mbalimbali, ukiachilia mbali hapa jijini Dar es Salaam, lakini kuna ambao wamekamatwa Songea, kuna wengine wamekamatwa Ruvuma na eneo la Mbingu Mlimba Morogoro. Lakini pia gari ambao walikuwa wakiitumia pia imepatikana, ni gari aina ya Toyota Raum ambayo ilitumiwa wakati wa tukio hilo, huku ikitumia namba isiyo halisi ya T237 EGE, na badala ya ufuatiliaji namba halisi ya gari hiyo ni T237 ECF kama ambavyo unaiona.